Changamoto kama nilivyosema tangu mwanzo ni kwamba changamoto kwenye biashara za mamalishe tunapata shida sana, wanunuzi wanakuwa hawapo. Wanaona kama vile unyanyapaa uliokithiri katika jamii. Kwamba ukipika chakula mtu hataki kununua, anaona kama akinunua kwako anaona hajisikii tu kwamba ni unyanyapaa tu ambao elimu hakuna, yani hana elimu ya kutosha.
Mnakabiliana vipi na hali kama hiyo?
Baada ya hilo tumebadilisha biashara. Sasa hivi kuna wengine wanafanya biashara ya kufuga kuku, kutengeneza vikapu, kutengeneza hereni, kutengeneza batiki, biashara mbalimbali ambazo haziendani na chakula.
Ombi lako nini kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali wazidi kutoa elimu zaidi katika jamii kwa sababu wengi hawaelewi. Watoe tu elimu ya unyanyapaa kwamba unapomnyanyapaa mtu na yule ambaye anaona kuja kununua chakula kwako, pale anapoenda kununua inawezekana na yeye yule pia kwa sababu hayuko wazi, pengine sababu hata pale anapokwenda kununua naye pia anaishi na maambukizi, lakini kwa sababu tu hajasema ndio maana anaacha kununua kwako wewe uliosema, anaenda kununua kwa yule asiyosema. Lakini mimi niliyesema ninaitangazia jamii kwamba virusi vya ukimwi sio ugonjwa wa kusema kwamba mtu anakufa. Unaona? Na wala virusi vya ukimwi sio kusema kwamba mtu akiwa na virusi vya ukimwi basi maisha yake ni mafupi. Hapana, anaweza kuwa na maisha marefu zaidi hata yule ambaye hana virusi vya ukimwi.
Mwaka huu nimeweza kushare na wamama wajane wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tuko nao hawa mama, nimewaita tusherekee pamoja, niweze pia kuwasaidia kuwajengea platform kubwa ya biashara, wakutane na wafanya biashara tofauti tofauti, na wao wenyewe waweze kupata, wasikate tamaa kabisa, waweze kuweza kuingia katika ulimwengu mkubwa zaidi wa biashara. Ushauri wangu kwao ni kwamba hakuna kukata tamaa. Ukimwi upo, ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Tuna fight kuweza kuutokomeza. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa, lazima tupigane na lazima tuende mbele.